Yako ni mbaya.
We Vera, wacha kunivuta nywele.
Ayo hapana, mam, hii nywele yako imeparara.
Hiyo nywele iko sawa.
Vibaya.
Fanya hivi, We paka tu mafuta.
Eh, mam, toa tu. Mam.
Vera, Vera, Vera. Ni nini Vera? We, hebu kuja. Baba Vera. Baba Vera.
Hey!
Inhaler.
Nini?
Inhaler.
Inhaler Vera?
Eh.
Ah.
Vera. Vera. Vera.
Mama.
Vera.
Ndio hii.
Imeisha.
Ati imeisha.
Imeisha? Mama Vera, si nilikupatia pesa ukanunua inhaler. Sasa una mtoto venye yuko.
Aki nikusahau nilisahau.
Ulisahau aje? Sasa tutafanya sasa hivi.
Aki nilisahau.
Eh? Sasa tutafanyaje?
Kwani sasa ni saa ngapi?
Sasa ni saa 4 unataka, kwani saa 4 unataka tufanye nini?
Si unaweza pigia ule jamaa wa chemist atusaidie.
Wewe. Sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi unataka curfew iko nje, unajua curfew ishaanza.
Fanya hivi. We jua tu vile utafika hapo kwake, analalanga hapo ndani ya chemist atakusaidia.
Lakini Mama Vera kuanga serious. Sasa una sasa hizi nikienda huko nipigwe na polisi nafanya nini?
Sasa tutafanya nini na unaona condition ya huyu mtoi vile iko saa hii?
Ah. Wacha tu lakini wewe, wacha nikuje tutadili nawe baadaye. Mchezo. Hello.
Vera. Vera.
Mose. Ni hela mtoto wangu imeisha. Unaweza niletea hapa nje haraka haraka? Hapo kwa tukutane kwa barabara sasa hizi. Yes. Imeisha inabidi ya kununua. Aya ndio inatoka right away. Thank you. Mama Vera, lakini wacheni mchezo, sawa?
Sawa, wacha nimshughulikie mafasi hivi.
Masi.
Eh.
Asante sana. Iko wapi?
Baba, na nyinyi mbona mnakawiangana, mnangoja last minute ndo mnunue dawa?
Aki nitakuelezea baadaye, nipatie tu dawa tafadhali, nipatie dawa.
Sawa.
Kwani umeweka kwa socks?
Shika.
Asante. Umenisaidia sana Masi. Wewe tutaongea.
Na mchunge sana na mtoto wenyu.
Aya, tutachunga sana, sawa?
Sawa.
Asante.
Kijana, kijana, kuja hapa kijana. Wewe kijana wewe. Wewe, ito mzee, ito mzee.
Afande, ngoja, afande, ngoja. Nilikuwa naenda kununua dawa.
Dawa gani wewe? Dawa gani?
Sasa hivi kijana, simama hapo.
Kuja hapa. Wewe kijana, kuja hapa.
Hebu simama.
Toka huyu.
Unadhani ni mwanaume?
Toka. Toka hii. Anakimbia sana eh? Toka hii.
Hiyo ni kitonge hii.
Ama tupige heri sasa. Nasema simama.
Ngoja afande,
Simama. Simama hapo.
nimesema afande,
Aya, eh.
Hii ni mawe ishangi maneno.
Kaa chini. Wewe. Wewe kijana. Wewe.
Afande, usini afande, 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 natoka.
Eh? Nataka tupige heri sasa. Eh? Wewe, wewe kijana wewe. Kaa chini. Kaa chini.
Wewe unajifanya hujui maneno kuja.
Kaa chini, wacha ujinga, kaa chini.
Unaninyonga.
Hii kijana atoroka.
Kuja hapa.
Ai, afande, ai, afande,
Wewe.
Wapi?
Eh?
ngoja, nimetoka kununua dawa. Afande, ngoja kwanza, nimetoka kununua dawa.
Wewe, kuja.
Nimetoka kununua dawa afande. Afande, nimekaa afande.
Kaa chini. Unatoka kabisa hii masaa ya curfew? Eh?
Nimetoka kununua dawa afande, mtoto wangu ni mgonjwa, nimetoka kununua dawa.
Hakuna kitu kama dawa. Kwani unasema masaa ya curfew?
Acha nikwambie afande, nimetoka kununua dawa.
Hakuna mambo ya kununua dawa saa hii.
Iko wapi hiyo dawa?
Ngoja. Iko hapa. Ndio hii afande. Dawa ndio hii, nimetoka kununua dawa.
Hapana, hakuna maneno ya dawa saa hii usiku.
Afande,
Hii ndio ukora mnatutumia kutembea tembea usiku eh?
mtoto wangu afande.
Huyu Baba Vera alienda wapi? Unataka kuniambia hiyo masaa yote hajapata dawa ama alienda kuona ule mpango wake wa kando? Ama labda aliitiwa pombe?
Ai, Mama Vera. Ai.
Baba Vera, kwa nini umekawia hivyo?
Ai. Ai, Mama Vera, dawa ndio.
Hiyo masaa yote yani ulikuwa unatafuta dawa, kwani ulikuwa unatafuta wapi?
Polisi wamenipiga.
Hebu ilete kwanza nimpe.
Polisi wamenipiga. Ai, Mama Vera.
Hey.
Wamenimaliza. Wamenivunja mguu. Huku baba wamepiga yote kichwa.
Sasa, lakini wewe ndio ulipitia njia yenye polisi wanapiga patrol.
Sasa nikifanya ati Mama Vera sikujua nitokelezea tu.
Si ungepitia ile njia ingine?
Ai, Mama Vera, sasa nitaendaje kazini?
Sasa hebu ona vile umeumia. Sasa utaendaje job?
Wameniumiza, wameniumiza. Ai.
Na sasa badala vile wamekupiga hivi, si hata ili wangekushika wakuweke ndani. Nikuje nikutoe hata ili nitoe pesa.
Nilikuwa nashangaa. Mama Vera wameniumiza. Wamenipiga nikawa nipiga umbwa sijui kwa msikiti.
Sasa hii ni masaibu gani sasa? Unajua huwezi kaa na hii maumivu kwa nyumba. Itabidi kesho asubuhi urauke uende hospitali.
Itabidi Mama Vera, utanipeleka kesho asubuhi.
Lakini sasa kabla daktari akutibu, si itabidi urudi tu kwa hao polisi uchukue P3 ndio wakutibu.
Ah, achana na P3.
Sasa utatibiwa wapi na hii majeraha ya polisi?
Acha tu. Acha tu. Wameniumiza.